Hapa visiwani Zanzibar zilipo headquarters zetu za 5 Yetu Media. Moja kwa moja ninaanza kuzikusanya taarifa ambazo tunao siku ya leo. Kwa kina leo tukaenda kuchambua taarifa inayohusu mziki ambapo umeweza kuleta taharuki kule nchini Kenya. Siku chache nyuma kulikuwa kuna tamasha ambalo lilihusisha wanamziki wakubwa na wadogo lililoweza kufanyika kule nchini Kenya, tamasha ambalo lilihudhuriwa na wasanii mbalimbali kutoka Kenya na nje ya Kenya. Kwa nje ya Kenya tunaweza tukasema kwamba wengi walilipamba jukwaa hilo ni kutoka Tanzania, Rayvanny, Chui, Diamond Platnumz pamoja na akina Zuchu na wengine wengi ambao waliweza kupamba jukwaa hilo na kuwa la kupendeza. Siku ambayo ulikuwa ni usiku ambao uliweza kuleta taharuki kidogo kwa baadhi ya mashabiki nchini Kenya kuweza kutofautiana wao kwa wao na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa upande wa Tanzania, na hapo kuliweza kutokea sintofahamu ambapo pia iliweza kuleta taharuki kupitia mitandao hiyo hiyo ya kijamii. Unaambiwa katika tamasha hilo ambalo lilihusisha wasanii mbalimbali, msanii mmoja kutoka nchini Kenya anayefanya vizuri na nyimbo kadha wa kadha, Willy Paul, aliweza kunukuliwa akitamka maneno ya uchochezi dhidi ya wasanii kutoka nchini Tanzania kama vile Diamond Platnumz pamoja na Official Zuchu na mwingine akiwa ni Rayvanny. Sasa kutokana na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa kiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mjadala mkubwa ulikuwa kumhusisha Willy Paul akilalamika kwamba mabamsa wa Diamond Platnumz waliweza kumpiga na mambo mengine kadha wa kadha ambayo aliweza kuyazungumza na kuweza kuyaongelea, ndiyo yalizidi kuongeza chachu kwa baadhi ya Watanzania na Wakenya kuweza kushambuliana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kutokana na hayo ambayo aliweza kuchukua siku 2 mpaka 3, hatimaye uongozi wa juu nchini Kenya, wizara maalum ambayo imepata maelekezo kutoka ofisi ya rais kutokea pale nchini Kenya William Ruto, ikitaka masuala haya yote waweze kuyamaliza na yaendelee vizuri. Wasanii wana wajibu wa kuendelea kuwa pamoja na kuendelea kufanya kazi kwa pamoja na uweledi wa hali ya juu. Watu wengi Wakenya wengi wamechukizwa pia na Diamond Platnumz kushindwa kuweza kutumbuiza mbele ya laiki ambayo ilikuwepo kimgoja siku hiyo. Sasa kutokana na mambo mengi ambayo yalikuwa kiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, sisi tunaitwa 5 Yetu Media, tutazidi kukupa update mbalimbali kuhusiana na habari hizi kemkem ambazo zinagusa Watanzania pamoja na Wakenya ambao wanatamani kujua nini ambacho kitakachoendelea. Je, Watanzania na Wakenya watashindwa kushirikiana au watashirikiana? Hayo yote utafahamu kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Pia usisahau kunifollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina la Uncle 5. YouTube ni 5 Yetu Media, Instagram ni MC.